Mtazamaji wa kipindi hiki cha Lesoni juma hili, karibu tena katika kipindi hiki, ikiwa ni kipindi cha mwisho katika mwaka huu, mwaka wa 2024, ikiwa ni robo ile ya mwisho, na tumefikia sasa somo letu la 13, kama ambavyo nilikwisha kuambia wakati fulani uliopita kwamba masomo haya kwa kila robo yana jumla ya masomo 13, na tunaenda katika somo la mwisho, somo la 13 katika robo ya 4 yenye kichwa cha somo kinachosema mada zilizomo katika kitabu cha Yohana. Ndilo somo kubwa au wazo kubwa linalobeba lesson yetu ya juma, I mean la robo hii nzima katika miezi hii mitatu. Sasa katika somo hili la 13 kichwa cha somo kinasema hitimisho. Kichwa cha somo kinasema hitimisho. Ni baada tu ya somo lililokwisha kupita la 12. Basi na tuombe. Tunakushukuru Yesu kwa wakati uliotupatia, tunakwenda kuyajifunza maandiko yako tena kwa wakati mwingine. Tunapojifunza tusaidie pia hata sisi tunayoyatoa tukaweze kuyaishi kwayo, lakini pia mtazamaji anayeyafuatilia akapate kubarikiwa na maisha yake, pengine akapate kubadilika kupitia masomo haya. Kwa jina lako, amina.
Amen.
Kama nilivyokwisha kusema, ni somo tu ambalo linafuatana na somo la 12, na somo la 12 katika juma lililopita tulijifunza juu ya saa ya utukufu, na tukaona namna gani baada ya mateso mengi ndipo ambapo Kristo alipata utukufu hatimaye, na sio kwamba aliupoteza, la, mtu asije akasema ameupata sasa ni kama alikuwa anauania. Hapana, aliupata baada ya kuwa ni maamuzi pia aliyoyachagua katika kukomboa maisha ya mwanadamu ambaye ni mimi na wewe. Lakini pia katika sehemu hii ya mwisho tunaona hitimisho sasa baada ya msalaba, nini kinafuata? Hitimisho. Anasema hitimisho, kumjua Yesu na neno lake. Kumjua Yesu na neno lake. Somo la juma hili ni kama linaturudisha tena katika kuyajua maandiko, lakini pia tukiwa tunaweka ya kuwa tunapoyachunguza maandiko hatumwachi na Kristo peke yake, ni vitu ambavyo vinazidi kulandana na kuendana, yaani ni kitu kimoja. Kumjua Yesu na neno lake. Fungu la kukariri la juma hili linatoka Yohana 5:39, nalo linasema mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayoshuhudia. Sasa mtazamaji unaotufuatilia, tuko na watu kadhaa hapa ambao wamekuwa wakituhudumia katika robo hii nzima. Tunaye Kelvin Mpupunga. Tunaye Kelvin, tunaye Dada Gwantwa, tunaye Pastor Nyosingo, tunaye ndugu Method, lakini pia mimi ninaitwa Witness ambaye nahudumu kama mwenyekiti katika siku hii ya leo. Basi bila kupoteza muda, nadhani nianze kuwakaribisha tuanze mjadala huu wa sehemu ya utangulizi, tukianza labda na fungu la kukariri, lakini pia na kichwa cha somo, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia, lakini pia na maelezo ya mwandishi. Kaka Kelvin, naomba nikaribishe katika sehemu ya kwanza.
Nitakuwa na mchango kwenye fungu la kukariri hapo.
Okay.
Kile ambacho kimeandikwa, anasema kwamba mnachunguza maandiko kwa sababu mnadhani ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndio yanayonishuhudia.
Na uzima ndani yake.
Tumekuwa na maana wakati fulani sio sahihi sana, tukidhani kwamba fungu hili inamaanisha kwamba sisi tunachunguza maandiko kwa sababu tunadhani tuna uzima wa milele ndani yake, yani kana kwamba kwa kufanya hivyo ndio kinachomshuhudia yeye. Lakini kumbe maana halisi ni kwamba kwa kuyachunguza maandiko ambayo kiukweli yana uzima wa milele ndani yake, haya maandiko ndio yanayomshuhudia Kristo. Kwa hivyo kama ambavyo alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima, lakini mahali fulani akasema mimi ndimi neno. Kumbe kwa kujifunza neno lake ndiye Kristo anayejishuhudia kama alivyo.
Okay.
Waebrania walikuwa wana tamaduni kwamba wanajua sana maandiko, lakini walimkana Kristo. Sasa ndipo Yesu anasema, nyie mnachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba kuna uzima wa milele ndani yake, lakini maandiko hayo mnayochunguza ninyi ndio yanayonishuhudia mimi. Kwa hatuwezi tukasema tunachunguza maandiko wakati huo tunampinga Kristo. Tulipaswa sasa kwa kuyachunguza zaidi maandiko ndipo tumjue Kristo zaidi kama alivyo. Asante.
Asante sana. Pastor Nyosingo, unaweza ukatuambia ni katika sehemu ya utangulizi?
Katika wiki hii tunaona sasa Yesu amefufuka. Sasa tunaangalia pale wakina Caiaphas na yule mwenzake ambaye pale tunaona watu wawili walipokuwa wanaenda Emau, sasa wamekata tamaa, Wanajiuliza kulikuwepo na mtu ambaye alikuwa na nguvu, ana uwezo, amefanya mambo ya ajabu, lakini sasa hivi hayupo. Ndio baadaye anawakumbusha kwamba ukisoma kwenye Luka ile 24 mstari wa 25 anasema kwamba hamkuyajua hayo maandiko. Kwa hiyo hamkusoma kwamba nitakuja kufa, nitakuja kufanya, nitakuja kuja kuishi, kusulubiwa na baadaye nitafufuka tena. Kwa hiyo na kulikuwa na taarifa nyingi, mara wengine wanasema hao tumemsikia amefufuka, wengine. Kwa hiyo zile taarifa zilikuwa nyingi zingi zinazochanganya, lakini yote yalishatabiriwa kwamba yatakuja kutokea. Ndio maana baada ya kufufuka alifanya mambo mengi kama tutaendelea ni mengi sana.
Yes, hakika tutaenda kuona zaidi. Hii ni katika sehemu ya utangulizi. Ndugu Method, karibu kama una cha kusema katika sehemu ya utangulizi.
Asante, labda niongezee kidogo kwenye fungu la kukariri. Yesu anazungumza lugha anayoitumia, anasema mnadhani. Watu wanaodhani hawana uhakika kwamba tunadhani kwamba tunaweza tukapata kitu, lakini hii inaonyesha namna gani ambavyo sawa walikuwa wanachunguza, lakini walikuwa hawana uhakika ya kile kinachosemwa.
Mm.
Na hata anayetimiza kile ambacho walikuwa wanakisoma anapokuja, wanampima kwa namna ya kibinadamu.
Mm.
Na wanapopima kwenye mizani ya kibinadamu wanaona yale mambo ambayo walikuwa wanayatarajia wao hayapo.
Anashindwa kurejelea maandiko.
Mm.
Kwa hiyo wanaona hapa hakuna chochote, lakini unakuta huyo ambaye wanasema hakuna chochote ndiye.
Okay, asante dada Gwantwa katika sehemu ya utangulizi.
Asante.
Tumesha, yani tunaona kichwa cha somo kinasema hitimisho.
Yeah.
Mm.
Hitimisho kwamba sasa after all is said and done, yani baada ya kusema vyote, maana tumeshaona kuanzia somo la kwanza hadi la 12 kwamba kuna mambo mengi ambayo tumeyaona, na katika wiki hii tutaona vitu ambavyo kwenye hizi mada ambazo tumekuwa tukizipitia, vitu gani basi ndo yani basi sahau vyote, lakini hivi hapa lazima uvikumbuke.
Mm.
Na hivi ni kwamba kumjua Yesu na neno lake, kwamba tumeshaona Yohana alikuwa anasema huyu ndo neno aliyefanyika mwili. Sasa hili ndo neno lake ambalo ndo hilo ambalo lina nini, lina mrepresent, ambayo ndo amelitimiza yeye, ndo akawa mwili ambao tunaweza tukaoanisha na maandiko. Lakini sasa sio kwamba tu tunajua maandiko peke yake haitoshi, au tunamjua Yesu peke yake haitoshi, kwamba inabidi hivyo vitu viwili pamoja vije pamoja, kwamba hayo maandiko yanamshuhudia Kristo na sisi tunajua maandiko na tunamjua Kristo, kwamba vyote vinabidi viende pamoja.
Mm. Mm. Mm.
Na katika hilo tutaona like ile hatari ya kuwa na knowledge ya upande mmoja. Tumewaona hao Mafarisayo jinsi walivyokuwa na kwamba sisi tunamjua Musa, tunajua na Torati, yani sisi tunazijua kwamba hapa hutuambii kitu, lakini wamekosa upande wa pili.
Mm.
Tayari hapo ni partial knowledge, kwamba ina hatari gani kuwa katika upande huo, katika ile kwamba unajua neno lakini hilo neno haliwezi kukutambulisha kwa Mungu, yani halimfunui Mungu kwako. Sasa wewe ni kama vile bado neno haujalijua kwa sababu halijakupeleka kumfahamu Yesu. Na Yesu ameshatambulishwa pia kwenye masomo ambayo yaliyopita, lakini tutaona tena hapa hatari gani ya kuweza, yani jinsi tukavyojua upande mmoja afu upande mwingine tumeukosa, tunakuwa tumekosa kitu kizima.
Yeah, asante sana dada Gwantwa. Asanteni wote mliochangia. Mtazamaji unaotufuatilia, ni matumaini yangu ya kuwa umeelewa zaidi overview ya somo la juma hili.
Mm.
Kumjua Yesu na neno lake. Kama ambavyo amemaliza hapa dada Gwantwa, ametukumbusha juu ya hatari ambayo waliipata kipindi hicho Wayahudi zamani, kuyafahamu maandiko kutokana na kuyachunguza, lakini pia wakashindwa kumtambua Kristo.
Ndiyo.
Na mwandishi anajaribu kutukumbusha na hadi sisi leo kwamba kuna hatari pia tunaweza tukazipata kutokana na kushindwa kuunganisha haya mambo na sisi kuweza kuyatumia kwa wakati mmoja, kwamba tunayafahamu maandiko lakini pia tunashindwa kumtambua yule ambaye maandiko haya yanamshuhudia.
Yeah.
Basi katika juma hili zima, kama ilivyohitimishwa, kama ambavyo watu wamekwisha kuchangia na kusema kwamba tutakwenda kuona vitu vya msingi ambavyo ni vya mwisho Kristo alisema basi hivi muviishi kwavyo. Basi kufikia hapo tutakuwa tumemaliza katika sehemu ya utangulizi. Karibu tena katika siku ya kesho ukapate kuyafahamu maandiko zaidi, lakini pia maandiko haya yakimshuhudia Kristo. Ndugu Method, tupatie ombi.
Tuombe. Litukuzwe jina lako Mungu wetu uishiye mahali patakatifu sana. Tunakushukuru kwa ajili ya siku hii takatifu, tumeimaliza salama. Tunapoingia katika siku ya kwanza ya juma, Utufanikishe katika shughuli zetu. Ndivyo tunavyokuomba katika jina lako takatifu. Amina.
Amen.
Amina.